Mwanadamu aliyopewa thamani ya Yesu kufa pale Kalvari. Lakini kuna aina mbili ya thamani. Kuna thamani ya kujitoa kwa ajili ya kazi yake na kuna thamani ya kuona uzima wa milele, kwa maana kwamba dhambi zinakuepuka, mwisho wa siku na kuwa mtakatifu wa aliye mbinguni. Na leo tutaangalia kitabu cha Marko ile sura ya 5, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Marko ile sura ya kwanza, Injili ya Marko mtakatifu ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Naomba utaendelea kunisikiliza kwa makini na utaendelea kutafakari maneno haya. Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini. Wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka waliona lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa ni lile jeshi, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anamponya Mgerasi aliyokuwa na mapepo mengi sana. Mgerasi alikuwa anakaa kando kando ya bahari, ana mapepo makali mno. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anajikatakata na mawe, damu zinamwagika, ana vidonda mwili mzima, na anaishi makaburini. Na jina lake pepo aliyokuwa ndani yake alikuwa anaitwa Legioni. Angalia namna ambavyo tunaona kwamba alipomwona Yesu anakuja, lile pepo likamkimbiza yule kichaa, yule mtu kichaa, likaenda likamsujudia. Linamuuliza Yesu, wewe mwana wa Mungu, na kuapisha kwa Mungu aliye juu, usitutese. Sababu aliona ufalme wa Yesu haukuwa ufalme wa kawaida. Mapepo yanamsujudia Yesu, kuzimu inamsujudia Yesu. Angalia namna ambavyo tunaona kwamba thamani ya kichaa mmoja, Yesu mwenyewe anasimama kwa yule kichaa. Biblia inazungumza kwamba mapepo ndiyo yalianza kuongea, sababu yule mtu alikuwa anarimotiwa na yale mapepo. Na tunaona kwamba pepo linaulizwa jina, wewe jina lako nani? Mapepo yana majina. Mapepo yana majina. Asema jina langu mimi pepo Legioni. Na akasema siko peke yangu, tuko majeshi. Kwamba yale mapepo yalikuwa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba yale majeshi ya mapepo yalikuwa ndani yake, lakini angalia thamani ya Mungu aliyomtuma Yesu Kristo kwa huyu kichaa. Alikuwa na thamani kubwa sana. Alikuwa na thamani kubwa sana mbele za Mungu. Tunaona kwamba Yesu mwenyewe anamwambia pepo, mwachie mtu huyu. Yale mapepo yanamuuliza twende wapi? Mapepo yanasema kwamba tunaomba turuhusu tukawaingia wale nguruwe. Twende kwa wale nguruwe tukawaingie. Yesu akakubali akasema okay, sawa. Hapo ndio tunakuja kwenye point. Pepo wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka. Wakawaingia nani? Nguruwe alikuwa wangapi?
2000.
2000. Mapepo yaliingia kwa nguruwe, walikuwa 2000. Biblia inasema kwamba nguruwe wakapagawa na mapepo wote wakaingia baharini. Wale wachungaji wakaanza kushangaa, wanasema ni mtu wa namna gani? Mapepo yametoka kwa legioni, kwa huyu Mgerasi, yameingia kwa nani? Kwa nguruwe, na nguruwe ameingia baharini. Oh, wanamshangaa Yesu mfalme wa amani. Hapo ndipo tunapoona kwamba thamani ya mtu mmoja si sawa na nguruwe 2000. Ndio tutakuja kwenye point kwamba mwanadamu mmoja aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu mmoja Mungu aliyeongea gharama ya kumuumba, ana thamani sana kubwa mbele za Mungu. Ndio tunaona kwamba Yesu akafa pale Kalvari. Yesu akafa pale Kalvari ili sisi tupate kukombolewa kwa sababu ya thamani ya mwanadamu mmoja sahihi. Biblia inasema kwamba Mungu hapendi kuona mwanadamu akiteswa. Biblia inasema moyo wa Mungu unauma anapoona wewe unateswa na mapepo, unateswa na magonjwa, unapita kwenye magumu. Moyo wa Mungu huwa unauma sana, kwa sababu anajua gharama ya namna ambavyo alikuumba. Anajua gharama ya namna ambavyo leo Mungu alikutunza. Mtu asidharau maisha yako, asidharau wokovu ulioubeba, asivunje kusudi la Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama akawa na uwezo gani, ni bora ukagombana na mwanadamu kuliko kugombana na Mungu wa mbingu na nchi. Ni bora ukagombana na wanadamu lakini ukapatana na Mungu wa mbingu na nchi. Hata kama akasema nini, endelea kunyamaza kwenye kusudi la Bwana. Maana mtu anaweza akawa na mapepo, anatembea na mapepo yake, na kwa sababu wakati mwingine hatujajua thamani ya wokovu tulio nao, hatujajua thamani ya kile ulichokibeba. Kwa hiyo tunza sana wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo ambayo tunaona kwamba thamani ya kwanza, Yesu anatoa mapepo kwa Mgerasi na kumweka kuwa huru na kuwafukuza nguruwe 2000. Mapepo yakaingia katika nguruwe wale, wakazama wapi? Kwenye bahari. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Mwanadamu ako hivi, hafananishwi na nguruwe 2000. Mtu mmoja hafananishwi na nguruwe kitu. Unajua kitimoto yenye kitoweo wale, si unajua shughuli yake, si unaijua eh? Kuna watu sasa nimeanza kuongea sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Pamoja na thamani ya hiyo nguruwe, pamoja na fedha angeuza, angepata zile fedha, angefanya hichi na kile, lakini Mungu akasema, nyie nguruwe nendeni baharini. Nendeni baharini, kwa sababu Yesu Kristo ametengeneza maisha ya kwako ni ya thamani. Jambo la pili, mtu asichezee maisha yako. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kuna watu wanatupa watoto chooni. Mtoto anazaliwa anaenda kumwacha kwenye kiroba, na wengine waliwanyonga watoto wao. Anasema nimejifungua mtoto amekufa, anamnyonga ili kusudi atoke akaendelee kuspendi na mambo mengine. Mimba imekataliwa, jamaa Sasa tashindwa kuwa huru. Hapa ni kukanyonga tu. Anamnyonga na nguo, anambana pumzi. Na inawezekana huyo ndiye aliyembeba, ndio ni yeye aliyembeba miezi 9. Eti kwa sababu amekimbiwa na huyo aliyezaa naye, anaamua kumnyonga mtoto, lakini hajui thamani ya miezi 9 na Mungu alivyomuumba. Akawa nafsi iliyo hai, akawa na pumzi hai, akanyonga. Wapendwa wana wa Mungu, kuna ukatili mwingi unaofanywa. Wachawi wanatuma mapepo kwako, wanafanya ukatili ili mambo yako yaharibike. Wanatuma magonjwa, wanajua wanafanya ukatili ili uendelee kuugua. Wanashambulia uchumi wako, wanafanya ukatili ili uendelee kuharibikiwa kwenye maisha yako. Lakini hata nikwambie kwamba tunaye damu ya Yesu Kristo inaonena mema usiku na mchana, inayekuongoza na kukulinda. Mapepo hayana nafasi katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Mapepo hayana nafasi katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Mtu asikusababishe na mapepo yako ukamkataa Yesu. Kuna wengine alikasirika kwa sababu amegombana na mtu. Kumbuka hili limejaa mapepo, yeye na malegioni kibao, amejaa wagerasi. Unajua kisha kuwa na Yesu uko huru. Mtu anaweza kawa na mapepo yake, anakuharasi, anakusumbua, anakutafutia maneno, anafanya hichi na kile. Kumbuka wewe sio wa kule.
Amen.
Otherwise la mtu wa namna hiyo nawe na mapepo. Hapo ataanza kugombana. Pepo kwa pepo anagombana. Utanikoma, utanijua mimi ni nani. Lakini aliye na Yesu ana polite language, ana lugha ya upole. Anasema ninajua kwamba kilichoko ndani yake sio Mungu, ni mapepo. Na usipambane na mapepo ya mtu. Usipambane kwa sababu mtu ana mapepo anakuudhi. Akikuudhi jua kwamba ni roho iko ndani yake inafanya kazi. Tulia. Mwite Yesu aje amtoe legioni huyo. Mwite Yesu akayatoa mapepo. Sikia, watu wengi sana wanagombana na ndugu, wanagombana na mume wake, anagombana na watoto, anagombana na majirani, wanagombana. Kinachosumbua ni roho za mapepo. Na wote bahati mbaya wamekuwa kwenye uozo, wamekuwa na mapepo, wanaanza kunyamaziana, hawasalimiani. Lakini mtu wa rohoni wanasema kwamba mimi sipambani na nguvu ya giza iliyoko ndani ya mtu, nina Yesu aliye hai, nikitamka neno yale mapepo yanaondoka. Isiwe nginja nginja, isiwe ngumi kwa ngumi, hapana. Omba mpaka kieleweke. Hata kama amekasirika, endelea kumwombea. Mwisho wa siku mtu anarudi anasema naomba unisamehe. Maana kilichokuwa ndani yake ni nini? Roho ya mapepo iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12. Waefeso 6:12 inasema, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, juu ya falme, mamlaka. Ngoja tuanze pale. Tunaanza Waefeso 6 ule mstari wa ngapi? 12. Inasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Damu na nini? Bali ni juu ya nini? Na nini? Naomba useme na mamlaka haya, tuseme. Tusome kwa pamoja. Kwa maana, nisikie sauti watu waliokoka, sema. Kwa maana kushindana kwetu ndiyo. Endelea kusoma. Biblia sunayo? Haya, twende. Twende. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na mnyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Juu ya damu na nyama ni kwamba kimwili, yani unagombana na mtu bila sababu, afu na Yesu. Lakini anasema kwamba kwa maana kupigana kwetu si juu ya, bali ni juu ya nini? Kuna falme. Unaweza kaandika kuna ufalme unaogombana na wewe. Amen. Yaani ule ufalme umepewa mamlaka, nendeni mkampige, nendeni mkamtese. Ufalme siku zote unatoa oda, na mfalme akisema uwao na uwawa.
So neno la falme ni neno la mwisho kwa wafalme wa dunia hii. Akisema kwamba nenda ukauwe mkanyonge, unanyongwa. Kwa hiyo ufalme ukisema katika ulimwengu wa giza, na kama mtu hajaokoka sawasawa, ile roho huwa inaingia ndani yake, inamtesa na anaanza kuteseka na ile roho. Na ufalme ukiukamata, chini yake kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna mapepo. Eneo la pili, tukitoka kwenye ufalme kuna nini? Kuna mamlaka, si ndio? Kuna mamlaka. Mamlaka inaambiwa nendeni mkamkamate, fungeni minyororo kama Mgerasi alivyofungwa minyororo. Nendeni mkamfunge minyororo, akwame kwenye uchumi, haribuni kazi yake, haribuni mipango yake, haribuni kila kitu cha kwake, kiharibike. Hiyo ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Neno jingine juu ya wakuu wa giza. Wakuu wa giza ni wachawi na mapepo na miungu na mizimu. Wakuu wa giza ni wachawi wanaokutesa usiku. Hawa wanaitwa wakuu wa giza, kazi yao ni kuloga, kupita, kufanya hichi na kile, kutesa maisha yako. Kwa hiyo hawa wanaitwa wakuu wa giza. Lazima tukiwa na damu ya Yesu lazima waondoke. Eneo jingine anasema kwamba na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya mapepo. Kila jeshi lina nafasi yake. Kila pepo lina jina lake. Kuna mapepo ya kiuchumi, kuna mapepo ya kuangusha huduma, kuna mapepo yani kazi yao ya siku moja kwa tunakemea pepo likasema, kulikuwa na watu wameanguka na pepo wengi. Kila pepo kwa anaongea kazi yake. Ehe, kazi yako nini? Kazi yangu ni kuleta magonjwa. Kwa hiyo hauwezi kutuma kufanya. Mimi nishapewa kuleta magonjwa tu, siingii sekta nyingine. Mimi ni bwana wa kuambukiza magonjwa. Pepo linaongea hivyo. Na pepo mwingine, kazi yako nini? Sasa kazi yangu mimi nimemfanya yani asitulie, akili yake iwe mbaya, nimtie hofu, awe na mashaka. Okay, sawa. Na wewe pepo mwingine asa mimi kazi yangu kuchonganisha mbea. Mimi kazi yangu na nikichonganisha pale lazima watu wagombane. Hawatakaa wakakubaliana tena. Jingine likasema kazi yangu mimi ni kuua. Nani jina lako? Makata. Kazi yangu mimi ni kuua. Na wewe kazi yako? Mwingine asema mimi Maimuna, mimi kazi yangu kuharibu ndoa. Mwingine mimi spiritual husband, mimi ni majini mahaba. Kwa kila roho ina nafasi yake, kila pepo ina kazi yake. Kuna mapepo yanayozuia malango ya elimu, kuna mapepo yanayozuia fedha, kuna mapepo yanayoangusha mitaji na uharibifu, kuna mapepo yaliyotumwa kuharibu mipango yako na kazi zako, kuna mapepo yaliyotumwa kuharibu ndoa, mapepo yametumwa yanaharibu mwili wako, mapepo mengine yanaharibu miguu, magoti yanaanza kuuma. Kuna mapepo ya miuu ya vichwa, mapepo ya kuharibu diski za migongo, macho. Siku moja nilikuwa nimehamia eneo jipya, nikaenda kulala mimi mara ya kwanza. Nilipofika pale usiku tu nimelala, nikaona kwenye ile nyumba, kati mimi ndio nimeenda kulala siku ya kwanza, nikaona wanasema huyu tumpandikizie magonjwa ya mgongo, diski ya mgongo ifanye nini? Isagane. Sikia. Mimi nikwambia usicheze na ulimwengu wa roho, usichukulie poa, utakufa. Kataa! Kataa magonjwa kwa moto. Ua mapepo na uchawi, aliyetumwa na aliyetuma hizo roho. Piga mbingu wakatae, ardhi wakatae, hewa wakatae, wapige. Afu unaomba, alafu usijisikitikie. Sasa wakati nimelala, Robert anasema sikia, ngoja nikwambie, tulia, ngoja tuone atakaofanya, ona wanavyofanya. Wakaruhusiwa na Roho Mtakatifu. Nikiwa nimelala nikasema anza kuhesabu diski ya kwanza mpaka mwisho. Unajua uti wa mgongo hapa katikati hapa wanafanya kamkono ni kabaridi kama kwenye friji, vidole hivi kwa wanafanya hivi pap, wakuu giza hivi, anahesabu anafanya namna hii, nasikia ile baridi inayopita mifupa kama inakufa ganzi.
Yaani vimikono vile vinatoa baridi kali. Akafika mpaka hapa. Alipofika hapa nikamkamata. Yesu asema, Roho akasema kamata mkono. Nikakamata namna hii. Sio naota, nikamkamata. Nikamkamata mkono, nikitaka kugeuza shingo ni ngumu, siwezi, kama kuna nguvu inanirudisha, nageuka, nageuka. Baadaye Yesu akaniambia kamata mkono wako. Nikasoma majina ya wale watu wote waliokuja, nikasoma, nilipewa karatasi imeandikwa majina. Imeandikwa majina, afu baadaye nikamwambia mwachie, nikamwachia, nikamwambia nishapata majina yenu tayari. Kumbuka ni mara ya kwanza kwenye mtaa. Kesho yake asubuhi, mchana, usiku nikaamka nikaandika yale majina yalikuwa bado yako hapa, nikaandika, nikaandika. Nikaenda nyumba ya pili kwa jirani yangu nikamwambia, wewe tunafahamiana miaka mingi. Naomba hebu haya majina unayafahamu ya watu hao. Anasema, huyu ni jirani yetu hapa nyuma. Huyu ni mtu fulani anakaa mtaa wa pili pale, na huyu ni kijana fulani yuko pale. Na huyu anasema umewajuaje wakati wamehamia hapa mtumishi juzi tu? Kwa sababu yule kaka ni mwombaji mwenzangu. Nikamwambia mimi Mungu amenipa majina haya, na usiku alikuja 1 2 3. Akaniambia ni kweli kabisa hao watu tunawafahamu na wako mtaani humu. Ulimwengu wa giza. Siku nikiwa natoka kwenye shughuli zangu, tulikuwa na yule kaka, akaniambia walikuwa wanapiga wanacheza nini hii bao barabarani tulikopita mtaani pale. Ananiambia tena kundi lote ambalo kwa limeandika majina wako hapa wote. Nikamwambia sasa mimi nasimama. Nikamwambia nimwite yule mzee aje hapa nimuulize. Nikamwita yule mzee, shikamoo mzee, marhaba, ujambo bwana, wewe ndio umeambia hapo kwenye geti jeusi ndio. Nikamwambia mzee ngoja nipaki gari hapa pembeni. Hem, sogea njoo nikusalimie mzee, si unajua nyie ndio wazee wa eneo hili. Bwana kwa nipe gahawa, nipe gahawa. Nikamwambia gahawa sikupi, gahawa ya usiku. Ya juzi usiku. Nikamwambia sikia nikwambie, msiguse watu wengine. Nikamwambia si naitwa fulani. Na wewe ndio nimekukamata mkono usiku. Asema, hey. Nikamwambia sisi tunaongea na huyu jirani yako hapa. Mimi nakwambia usirudie tena. Alisema, kweli usiguse mtu usiyemjua. Haya bwana, we ni mkubwa, hatutarudi tena kwako. Alisema hivyo akaondoka. Nikamwambia nimekusamea, msirudi tena. Unafikiri alirudi tena? Hajawahi kurudi. Kwa hiyo kwa sababu kwa anapambana na watu walimwengu wa roho giza. Ni mara ngapi unateswa na malegioni na mapepo na ulimwengu wa giza wamenyamaza kimya? Na mwingine anaogopa wachawi. Wachawi hawaogopi, wachawi wapelekee fire. Haribu kazi zao, haribu mipango yao. Peleka damu ya Yesu. Uchawi na expire huo. Unawaambia hivi, hamtakaa mloge tena. Hautakaa uloge kwenye mbingu ya Bwana. Hautakaa uloge mahali popote. Hutakaa uloge mahali popote. Unamwambia kabisa, hutakaa uloge tena, maana mamlaka niliyopewa na Yesu, mbingu iwakatae, ardhi iwakatae, hewa iwakatae, milima iwakatae, mabonde yawakatae, uchawi wakatae. Kuanzia leo nchi na vyote ni mali ya Bwana. Sikia nikwambie, wewe una mamlaka ya kutamka. Kuna mtu anielewe? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na watu wakao ndani yake. Na sisi kwa sababu mwenye nchi hii ni Mungu wa mbingu na nchi, na tuko kwenye idara yake, hatuko kwenye idara ya shetani, tuko kwenye idara ya Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye mbingu na nchi, tuna uwezo wa kuambia uchawi wa yule mwanamke una expire mpaka Yesu atakaporudi. Unamwapisha, hutakaa uloge tena, mbingu kukatae, ardhi kukatae, hewa kukatae, milima kukatae, uchawi ukatae, na funga kuzimu na mbinguni kwa jina la Yesu. Imekwisha hiyo. Vinafungwa. Harudi tena, maana hana kitu tena. Akitamka kutengeneza tunguli lake, namwambia unajua, si wewe ulishakataliwa. Akiamka tena, tatizo ni watu wanaogopa, watu wana mashaka. Sikia nikwambie, oh rabasaka, iko damu ya Yesu Kristo. Pepo la uchawi, pepo la uganga, pepo la mizimu, pepo la ushirikina lazima yaachie maisha yako, kwa sababu wewe ni wa thamani. Shetani amepiga viungo vya watu, Wengine migongo, wengine magoti, wengine macho, miili imedhoofika. Unapita kwenye magumu, unapita kwenye changamoto. Sikia nikwambie, wewe ni wa thamani sana. Ukinena neno linakuwa.
Amen.
Ukitamka katika ulimwengu wa roho, mbingu zinasikia. Ukitamka fedha ije iliyokamatwa na wachawi, hela inakuja.
Amen.
Ukitamka utajiri uliokamatwa unarejea mwanangu, vitu vya thamani, kwa sababu wewe ni wa thamani. Ukiumba vitu vinatendeka, lakini angalia moyo wa mwanadamu fika wamekata tamaa. Watu wengi wamekata tamaa, wanapita kwenye magumu, anaona kama ameshindwa. Mapepo yasikushinde kwa jina la Yesu. Mapepo yashindwe kwa damu ya Yesu. Mapepo ya magonjwa na uharibifu yashindwe kwa damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu Kristo inanena mema katikati yetu. Iko damu ya Yesu inayotukomboa wakati wote na majira yote. Kwa hiyo ninaamini kabisa mwana wa Mungu, lazima ifike wakati uanze kusema hakika kama si Bwana angekuwa nami Israeli, aseme sasa. Mungu yuko upande wako hata kupungukia. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Neema ya Yesu inatosha maishani mwako. Neema ya Yesu itakupigania usiku na mchana. Usikate tamaa. Hakuna kufa kabla wakati kwa jina la Yesu. Kila mapepo yakuachie kwa jina la Yesu. Mapepo ya magonjwa yakuachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu wote ukuachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu mno, anatutetea na kutuongoza. Kwa tunaposimama kwenye kusudi lake, yeye huwa anatenda na kutuongoza wakati wote na majira yote. Isaya 13, Isaya sura 10 mstari wa 3 anasema, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu utakaokuja toka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa? Isaya 13. Na wakati wa anguko, uangamivu. Tutafanya nini wakati wa uangamivu? Tutashinda kwa sababu Yesu yuko upande wetu. Kataa roho ya uangamivu kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa sahihi? Kora basaka, kuwa na hasira ya kiroho. Wachawi na mapepo na watu wanaokusumbua sikuonee. Wanaweza kukunyanyasa kimwili, kiroho wanyanyase wao.
Amen.
Kora basaka. Wakija huwa katika ulimwengu wa roho. Wana shetani akija kazi yake ni kuchinja na kuua. Na usikubali, peleka damu ya Yesu. Uwe mkali kiroho. Usikubali kuonewa na adui wakati wa uangamivu. Saa ya Mungu inapofika kwenye maisha yako, roho yoyote ya mashambulizi inayotumwa kwenye maisha yako, na Yesu akisimama kwenye maisha yako, hakuna uharibifu utaingia kama Yesu akiwa ndani yako. Rikarabosaka. Yuko ndani yako, unatembea na Yesu muda wote, unatembea kwenye kusudi lake, unatembea kwenye mamlaka yake, unatembea kwenye uwepo wake, unatembea katika kila hatua. Ataendelea kukuongoza, iwe ni mchana, iwe ni jioni, ataendelea kuwa pamoja nawe mwanangu, wala usiogope. Sikia nikwambie, usipokuwa na hofu, ukitoa mashaka, utakula mema ya nchi, utakufa kabla ya wakati, magonjwa yataondoka. Oh, utaumwa malaria, utakunywa maji, utakunywa dawa, unasonga mbele. Wakati wao wanakufa, wewe unasonga mbele kwa jina la Yesu. Hakuna pepo la mauti linasimama katikati yako. Uliyembeba ni mkuu kuliko mapepo, kuliko wachawi, kuliko shirikina, kuliko miungu, kuliko mizimu. Umebeba jina la Yesu, liko ndani yako, linatenda kazi ndani yako. Usinyanyase na wachawi wala mapepo wanyanyase.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Ninakumbuka nilipokuwa na miaka 13 nikaumwa malaria makali sana. Actually haikuwa malaria ya kawaida, ilikuwa ni ya kipepo. Lakini wakati ninaumwa, sikia nikwambie, wakuu wa giza wale waliokuwa wametumwa kuleta hiyo shida, wakati ninaumwa nikajiona ninaumwa sana, kichwa kinaniuma sana, lakini baadaye nikajiona niko nyuma ya nyumba yetu kijijini, nikiwa mdogo miaka 13, lakini namuona mama yangu na kaka zangu wanahangaika kunipeleka hospitali. Naona kivuli cha pili nimelazwa, natafutiwa baskeli nipelekwe. Nani anafahamu wheelbarrow ile ya kuzolea mbolea? Hakuna hata baskeli kipindi kile, eti wananichukua na wheelbarrow mpaka hospitali, na ni kilomita karibia 30. Mama analia, maana imeng'ata meno namna hii. Lakini mimi najiona, mbona mimi ni mzima, mbona yule sio mimi, ni kama sura yangu. Afu waliokuwa wamesimama wale wa mama wananiwekewekea maluelue, lakini ninaita, unajua toka zamani nikiwa mdogo nilikuwa ninaona vitu vingi sana. Ndivyo ambavyo walikuwa na mpaka nyumbani wanaweza kusema nao unatuogopesha, kila kitu unaona, kila kitu unaona. Na kweli nilikuwa naona sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaendelea sema, he, mbona anatuona? Wale wamama wachawi wanasema, mbona anatuona? Anatuona, anatuona, tulijua tumeshamfunga akili zake. Anatuona, lengo ni kuchukua msukule. Wakachukua nyundo, wakachukua jiwe la kutuangia. Wale waliokaa vijijini kuna jiwe wanakata, wateza makali ile wasage. Liko duara zito namna hii, ni jiwe gumu sana kama chuma. Wakanipiga kwenye utosi hapa. Pa! Nikapoteza kumbukumbu. Yaani hiyo ni walinipiga live. Sio ile ya uchawi. Damu ikaangukia na nikapoteza kumbukumbu. Sijui kinachoendelea baada ya kupigwa na lile jiwe la kichawi. Wakuagizwa. Wakati nimelala pale siku ya 8 ndio nazinduka nikiwa na kakangu ninayemfuata. Nikashtuka niko tayari, nikapiga chafya. Madamu yakatoka mengi, nikifanya damu zinajaa kwenye mkono, afu natupa. Nikifanya hivi damu zinatoka nyeusi, mabonge ya damu ni meusi yanatoka, damu zinatoka mpaka ikaanza kutoka nyembamba nyeupe ile nyekundu kabisa. Na madaktari wakaja ukuta nimerusha kote. Bahati nzuri yule daktari pia alikuwa ni mtu wa familia, walifanya kazi pamoja na mzee. Akawaambia yule manesi, safisheni. Ndio baadaye namuuliza kakangu, niko wapi hapa? Asema tuko hospitali, hii ni siku ya 8 leo. Hamjanileta leo? Nikamwambia lakini bwana kina mama fulani walinipiga. Eneo nikapona. Nikarudi nyumbani kijijini. Nimerudi wakati naenda shule. Nimevaa uniform zangu naenda shule, sasa nimeanza masomo. Nikutana na wale wamama live wanatoka kisimani na vibuyu vyao vya maji. Wakaniambia, he, kilugha. He. Mulungu wako mkuu, yani Mungu wako ni mkubwa. Mungu uliye naye ni mkubwa. Wakasema sisi hatushindani kitu, lakini tumekushindwa wewe. Live. Tena mpaka mmoja akaangusha na kibuyu kikapasuka pa.
Alafu nikaambia mshinde kwa jina la Yesu. Sikuwa najuaje hata siendi, yani kwa ni kanisani kwa kubipa. Nasema mshinde kwa jina la Yesu. Sasa tulifundishwa tumieni jina la Yesu kama silaha. Nilipomshinda kwa jina la Yesu akadondosha vibuyu wote vikapasuka. Wamejitisha, unajua yule buyu keki. Mwingine pa. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba namna ambavyo kusimama na kumtegemea Yesu, ulimwengu wa giza lazima wanyamaze kimya. Ukishakuwa na Yesu ndani yako na mamlaka ya kuita chochote kilichokamatwa katika ulimwengu wa roho, ita heshima yako, ita utajiri, ita afya yako, ita biashara yako, ita ndoa yako. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Baada ya maisha haya tutaenda mbinguni kurithi uzima milele. Makanisa tunaojenga na huduma tunazojenga hizi, lengo ni kuwapeleka watu mbinguni, kuwatia moyo. Acha dhambi. Dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Dhambi ni ukorofi mkubwa sana mbele za Mungu. Dhambi inafarakanisha mtu na Mungu wake. Dhambi. Kwa huduma zote na makanisa yaliyopo na mahubiri na Jumapili na maombi, si kwa sababu ya kukusanya sadaka za watu, si kwa sababu ya makusanyo ya sadaka, ni kwa sababu ya kupeleka watu mbinguni, ili watu waweze kuona uzima milele. Wewe ni raia wa mbinguni mtarajiwa mwenye thamani. Thamani yako ni raia wa mbinguni. Sasa anza kufanya uraia wako wa mbinguni. Wewe sio wa dunia hii. Baada ya kifo ni hukumu, hakuna tena kingine. Na nikasema kwamba mwanadamu anapokufa huwa kuna taarifa. Nikasema juzi, wanaoenda huwa warudi wakatuletea taarifa. Wanaoendaga kule huwa warudi wakaleta taarifa. Wakienda makaburi yananyamaza kimya. Hata kama ni ndugu zako atanyamaza kimya, hata kama ni mtu wa karibu atanyamaza kimya, hata kama ni mwanao ulimpenda, ni mama yako, ni babako, atanyamaza kimya. Siri ni ya ajabu sana ya Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, simama na Yesu Kristo. Simama na huyu Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Tunza thamani yako Mungu aliyokupa duniani. Ukiwa hai tukiwa hai ni wajeuri sana. Tuna jeuri nyingi mno wanadamu. Na wengine walipopata nafasi zao wakaona thamani ya mtu asiyokuwa na kitu, wao na thamani. Huu mwingine anataka mtumie kama punda. Anaona wengine sio watu hawajazaliwa, yeye ndio kazaliwa. Ana uwezo wa kufanya chochote, kufanyia ukatili. Kama yeye akifanyiwa hivyo hapendi afanyiwe, lakini anafanya kwa mwingine, kwa sababu thamani yake haoni thamani ya mtu. Aliyebeba thamani ya mtu ana Mungu ndani yake. Anayejua thamani ya binadamu, anayezaliwa, mtoto anazaliwa toka anaanza kuishi akiwa mwezi wa kwanza tumboni mpaka miezi 9 akiwa tumboni. Anazaliwa mwezi wa 10 duniani, anaanza kuona mbingu na damu na nyama, si ndio? Mwezi wa 10 ndio mtoto anakuja kwa damu na nyama, anakuwa mwenzetu kama sasa. Lakini mtu mwingine haoni shida, mtoto watu anakuwa anaongezeka, anatamani kumloga na kumuua. Na wengine wakaamua kuwaua tu watu bila sababu. Majambazi anampiga risasi mtu anakufa hapo, kwa sababu anajua kama thamani yake achukue hela aondoke, thamani yake akamate hichi, maisha yake yaendelee. Basi. Lakini Mungu anatueleza leo, wale nguruwe 2000 hawakuwa na thamani kwa kichaa mmoja aliyokuwa na majeshi ya Wagerasi ya mapepo. Mapepo 2000 yakaamrishwa, ya mapepo nguruwe 2000 wakaamrishwa waende wapi? Baharini. Lakini huyu jamaa akapona, kwamba thamani Mmoja si sawa na mapepo, si sawa na nguruwe 2000. Wewe ni wa thamani sana. Kuna watu wanajidharau na kujiona kwamba hufai, yakipita masukosuko kidogo, mimi basi basi, acha nife tu, mimi nimedharauliwa, mimi ndugu zangu hawanipendi, mimi ni masikini, mimi sina hichi, mimi ni duni kwao. Nani alikwambia? Mali ni za kwao, majumba ni ya kwao, fedha ni za kwao, lakini wewe bado ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu akikubariki kukupa vitu vya thamani, wafanye wengine kuwa wa thamani. Tunza thamani yao. Aliyoko chini yako, hata kama ni mtumwa wako, ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye ofisi yako, mwone ana thamani. Pasipo yeye usingeweza kufanya kazi peke yako. Yeye ana thamani kwenye ofisi hiyo. Yeye ni kiungo katika hiyo taasisi. Yeye ni kiungo katika hiyo kampuni. Mwingine akasema, unajua mimi na fedha na kampuni kubwa sana, lakini kwenye kampuni yake hajaziajiri hizo hela zikamfanyia kazi. Hela inakaa tu benki inasubiria. Binadamu ndio nguvu kazi, mtu ndio mjasiriamali, mtu ndio kwamba mtaji wa mtu, mtu ndio mtaji wa mtu. Sasa unaweza kuona namna ambavyo adui anapita kwenye yale maeneo na kufisha kusudi la Bwana kwenye maisha ya watu. Wapendwa wana wa Mungu, wanadamu wakikudharau, wewe una thamani mbele za Mungu. Hata kama dunia imekudharau, bado usijidharau na kujiona mnyonge. Jitie nguvu, acha unyonge. Kuna mwingine akuta watu wenyewe, make confidence, jiamini. Hallelujah. Ukipewa sehemu ya speech, ongea. Mwingine anasema taongeaje wakati mimi maskini, maisha yangu ni magumu, yaani mimi nitaonekana hohehahe, yaani watu wana hela zao, mimi nitasimamaje mbele zao? Sikia nikwambie, Mungu amekupa akili, amekupa thamani. Unaweza kuonyesha thamani yako hata kama una fedha. The way jinsi watu wanavyokuona, speech yako, kuongea kwako, kuishi kwako, misimamo yako. Lakini ukiona kwamba una thamani, na shetani anasema, si unamwona anajiona hana thamani, si unamwona anajiona hana thamani, si unamwona anaona kwamba yeye ni mtu baki tu, si unamwona. Kwa hiyo shetani anatandika, anaendelea kupiga, anaendelea kupiga mtu. Kwa hiyo sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Tunza thamani yako, ni chombo cha thamani wewe. Asikudharau nani? Mtu yeyote. Simama na Mungu wako, simama na Yesu wako. Tena unapoanza jambo dogo watu wanaanza kudharau. Mungu anaanzaga kwenye vidogo na vinyanyua vinakuwa vikubwa. Anaanza utukufu hadi utukufu. Mimi nakumbuka wakati tunaswali hapa, kwa tunakaa kwenye msingi hapo kwenye ukuta hapo. Hapo hapo tunajenga madhabahu, hakuna paa. Siku moja kidogo nianguka na jua kali hapo. Nikamwambia Mungu, inakuwaje sasa? Na wengine walikuwa wanapita wanacheka, kanisa ile wanaosali nje. Lakini tulikuwa na target kuambia Mungu, sisi tuko mahali hapa, sisi ni hatua zinazotembea. Kwa sababu tulianza na Bwana, hatukuangalia mazingira. Mungu aliponitoa kwenye ukumbi ya kulipia pale Kawe, akaniambia nenda kwenye ule mti mkaanzie pale pale chini ya mwarobaini. Nikakataa. Mwezi wa pili nikasema, mpaka ikafika nimebana kwenye koo, nikaambiwa nenda. Mpaka tulipofika hapa tulianza hivyo hivyo. Lakini angalia kazi ya Mungu hailali. Leo ukiangalia jengo letu linapendeza, tumeshaweka na hizo grili zote pembeni, bado kuweka huko, kupandisha huko juu na kwengine huku, tuweke feni za katikati hapa, tupige wall put, tuweke mabustani ya maua huko nje kupendeze, kusudi nyumba ya Bwana ipendeze.
Na niliwaambia Yesu wetu tuliombeba ni wa thamani. Sitajenga kanisa la mabati, kwa sababu sisi tunakaa kwenye nyumba nzuri. Nilimsema wanasema makanisa ya mabati, nikasema mimi tutajenga tofali na bati za gharama kama tunavyoishi kwenye nyumba zetu, sio bati joto nani, pale itaenda juu, bati 100 zimekula hapa. Lakini tukasema yote haya ni kwa ajili ya thamani ya Mungu wetu aliye hai, na kazi ya Mungu inaenda, kwa sababu anajua anachofanya. Unajua ukifanya cha Mungu, Mungu anainua watu. Wapendwa, kwa sababu Yesu ni wa thamani, atatufanya kuwa wa thamani na atakufanya wewe kuwa wa thamani. Usijione wewe ni chombo dhaifu. Endelea kusonga mbele, endelea kumshika Yesu, endelea kusimama na kusudi la Bwana. Wewe ni wa thamani mbele yake, ataendelea kukutetea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu sasa ni wakati wa maombi. Mwambie Mungu, nilijidharau. Mahali ambapo ulikuwa mnyonge ukaona kwamba Mungu amekuacha, hebu mwambie Mungu ni rehemu. Hiyo ni dhambi. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Yesu, naomba nitakaswe kwa damu ya Kalvari. Mwambie Yesu, naomba nitakaswe kabisa, kwa sababu Mungu hapendi kuona watu waoga. Yesu hapendi kuona watu waoga. Anataka kuona watu walio majasiri, waliobeba kusudi lake, waliobeba mamlaka yake na waliosimama kwenye kusudi lake. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa wa kuingia kwenye maombi sahihi, ili Yesu akaendelee kutenda katikati yetu na kutuongoza katika kila hatua. Simama tunapoingia kwenye maombi. Baba wa mbingu na nchi, tunasogea mbele zako. Kuna wakati tulijiona sisi ni vyombo dhaifu. Kuna wakati tukajidharau na kujichukia kwa sababu ya mazingira na maisha. Baba, tunasogea mbele zako sahihi. Tunaomba neema na rehema kwa mama. Tunaomba damu yako thamani kanene mema sahihi. Tunaomba mkono wako Bwana ukapite katikati yetu, katika jina lako Yesu Kristo. Tena katikati yetu Bwana, tena na nguvu zako, tena na uwezo wako, tena na mamlaka yako Baba, ukatuhudumie. Ni katika jina lako Yesu Kristo, ni katika uwezo wako na mamlaka yako Bwana. Asante kwa ajili ya neema na rehema. Asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante kwa sababu ya mamlaka yako kuu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya mtoto wako. Kuna wakati alikata tamaa, akarudi nyuma kwa amani kwa sababu ya maisha anayopitia, kwa sababu ya madhaifu anayopitia. Baba mrehemu, ingia kwenye toba na rehema, mwambie Mungu nisamehe. Kuna mahali ulijidharau, ukajiona sifai, ukajiona mimi ni mdhaifu. Mungu hawezi kukuacha. Kama ni chakula atakupa, kama ni kazi atakupa, kwa sababu yeye yupo maishani mwako. Rika rabosana ya masaka. Tunaachilia neema yako Bwana. Alijikataa mwenyewe, akaona kama amechukiwa na ndugu zake, akaona kama amechukiwa na mume wake, akaona kama amechukiwa na mke wake, akaona kama amechukiwa na watoto na bosi wake na kwenye biashara na kwenye na majirani, akakata tamaa, akarudi nyuma. Oh, riamasaka riamasaka. Mwambie Bwana Yesu, niko tena, naanza upya. Mwambie nipe nguvu mpya. Mwambie nipe nguvu mpya Bwana Yesu, nisaidie, nipe nguvu mpya. Yesu akakupe nguvu mpya, akakupe maisha mapya, akakupe baraka mpya, akakupe mafanikio mapya katika maisha yako. Kila kitu kikazaliwa upya, mipango yako ikazaliwa kwa upya, kila jambo lizaliwa kwa upya, kwa damu yako Yesu, kwa damu ya Kalvari. Mahali ambapo alikata tamaa, mahali ambapo alirudi nyuma, akajiona hafai, akaona thamani yake imekwisha. Mwingine akaona anatamani kufa, akaanza kuona mauti. Kuna watu walianza kuona mauti, anza kuikataa hiyo mauti katika ulimwengu wa roho. Ulishaumba mauti Yangu yatakuwa hivi hivi. Oh, Mungu hajakuumba duniani ukateseke. Oh, ni mapepo tu yaliyotumwa. Kila mapepo mliotumwa, kila mapepo mliotumwa, kila mapepo mliotumwa kuleta shida kwenye maisha yake, mapepo yote yaliyotumwa kuleta shida kwenye maisha yako, mapepo yaliyotumwa kwenye uchumi wako, mapepo yaliyotumwa kwenye afya yako, mapepo yaliyotumwa ya magonjwa na uharibifu na kukata tamaa na kurudi nyuma kiroho, ninaamuru yakuachie, naamuru yaachie, naamuru yaachie, naamuru yaachie. Kila mapepo, kila roho yoyote, kila mashambulizi, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Rikarabosana ya mashaka. Wewe ni chombo cha thamani mbele za Bwana. Wewe ni chombo cha thamani. Wengine ni wanafunzi, ukarudi nyuma kwenye masomo kwa sababu kuna somo fulani limekushinda na ukalikatia tamaa ukaliacha. Hakuna jambo linashindikana duniani. Ng'ang'ana mpaka kieleweke. Ng'ang'ana kwenye haya masomo mpaka kieleweke. Ng'ang'ana kwenye hesabu. Ng'ang'ana kwenye masomo magumu mwanafunzi. Ng'ang'ana katika semesta zako ni mwanachuo mpaka uweze kusoma, uweze kuclear eneo lako. Kama ni biashara yako umepata mtaji umeharibika, rudi tena, ng'ang'ana na hiyo biashara. Ng'ang'ana, Mungu atakuinua mbele ya safari. Ng'ang'ana, anakuwa anatumani kwamba ni mshindi. Ulianza kuona mauti na magonjwa yamekuwa sehemu ya mwili wako. Ng'ang'ana kuona afya njema. Ng'ang'ana kuwa mzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Kalvari ikanene mema sasa. Hiyo damu ya Kalvari ikakutetee. Hiyo damu ya ushindi ikakutetee. Ng'ang'ana. Oria mashanda ya mashaka. Mwambie Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu akusaidie. Asimame kwenye maisha yako. Asimame kwenye maisha yako. Asimame kwenye maisha yako. Yesu Kristo Nazareti. Rika na bosana na mashaka. Simama na uwezo wako Bwana. Simama na mamlaka yako Bwana. Tena kwa ajili ya mtoto wako. Tena kwa ajili ya maisha yako. Tena mfalme wa amani. Tena Mungu mwenye nguvu. Tena na uwezo wako. Tena kwenye maisha yake. Watu walikushusha thamani, wakakuona ufai, wakakuona wewe si wa maana, wakaona wewe ni hohehahe, wakakudharau, wanataka kutumikisha wanavyotaka. Vunja hiyo roho, vunja roho ya kuonekana mtu duni kwa watu. Tunavunja roho za kudharaulika, roho ya kuonekana duni, roho ya kudharaulika, roho ya kuonekana duni. Tunaivunja kwa damu ya thamani, tunaivunja kwa damu ya thamani, tunaivunja kwa damu ya thamani. Kila roho ya kuonekana ufai, roho ya kuonekana kwamba wewe ni ombaomba, kwamba hujafika kwenye meza, piga hiyo roho, hiyo roho itoke ndani yako. Ninaachilia thamani, hori ya mashaka, naachilia thamani. Mungu akakupe vitu vya thamani, kama ni biashara, ni kazi, oh, vikaje vya thamani kwenye maisha yetu. Anza kuita vitu vya thamani, anza kuita vitu vya thamani, anza kuita vya thamani. Baba, tunaita vitu vya thamani. Ukamwona yule Mgerasi aliyokuwa na mapepo ori ya masaka, mapepo alikuwa ni mengi sana, lakini ukamwona kwamba yeye ni bora kuliko nguruwe, nguruwe 2000, ukamponya na kumkomboa. Baba, tunasogea mbele zako, sisi ni bora kuliko hayo mapepo Bwana. Tunaomba neema yako Bwana, sisi ni bora kuliko kiumbe chochote. Naachilia damu ya thamani, naachilia damu ya ukombozi. Wewe ni wa thamani. Huisha thamani yako, huisha thamani yako, huisha thamani yako. Wewe ulirushiwa mapepo, uonekana kwamba wewe ni chombo dhaifu, uonekana kwamba hufai. Sasa thamani ikarudi. Mungu akuletea watu wa thamani. Ukiwa na thamani utapata watu wa thamani. Ukiwa na thamani watakuja wa thamani kwenye maisha yako. Kila wa thamani aje kwenye maisha yako. Kila wa thamani aje kwenye maisha yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wa thamani aje kwako, wa thamani aje kwako, wa thamani aje kwako, wa thamani aje kwako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliye thamani aje kwako sasa, aje kwako sasa, aje kwako sasa. Kila aliye thamani aje kwako sasa, kwa damu ya Kirejee kwenye maisha yako. Chochote cha thamani kirejee kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Thamani yako ikarudi, thamani ya ndoa yako, thamani ya uzao wako, thamani ya watoto wako, thamani ya afya yako, thamani ya biashara yako na mtaji, thamani ya kazi yako, hori ya masaka ikarudi kuanzia sasa, ikarudi kuanzia sasa. Kila thamani iliyoibiwa ikatolewa kwenye maisha yako, kila thamani irudi. Pokea thamani ya Bwana, pokea thamani ya Bwana, pokea kuinuliwa tena, pokea kuinuliwa tena. Thamani ya masomo yako ikapande, hiyo value yako ikapande sahihi, hiyo value ikapande sana, ikapande sasa. Kama ni mwanafunzi, thamani ya masomo yako ukaelewe darasani na kufaulu kwa jina la Yesu. Kama ni ndoa yenu, thamani ya ndoa yenu ikapande thamani. Kama ni biashara, biashara yako ikapande thamani. Kama ni kazi yako, kazi yako ikapande thamani. You are a fire, you are a fire. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani mbele za Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ni wa thamani. Ninaachilia thamani tena kwenye maisha yako, ninaachilia thamani tena kwenye mipango yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Thamani zetu zikarudi, thamani zetu zikarudi mbele zako, thamani zetu zikarudi, thamani yetu ikarudi Bwana, thamani yetu ikarudi tena, thamani yetu ikarudi tena Bwana, thamani ikarudi tena, ikarejee kwenye maisha yako. Thamani yako ikarejee, thamani yako ikarejee, thamani yako ikarejee, thamani yako ikarejee, thamani yako ikarejee. Binti ukapate mume mwema anayetoka kwa Bwana. Ikarabasaka, kila miungu inyamaze, kila miungu inyamaze. Watu thamani zao zilizouzwa kwa damu za mbuzi na ng'ombe na wanyama wa kila aina, thamani yako irejee, thamani yako irejee, thamani yako irejee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Thamani yako narejee sasa, narejee sasa, narejee sasa, narejee sasa. Thamani yako irejee sasa. Endelea kuita thamani yako, ita thamani yako, thamani ya utajiri. Maana shetani hapendi kuona unafanikiwa, hapendi kuona unafaulu mitihani, hapendi kuona watoto wetu wanaenda chuo kikuu na kufanikiwa kwenye masomo yao. Anaishusha thamani. Wengine thamani za kuandaliwa kuvuta bangi ili wavute mabangi huko mitaani. Watoto wetu watasoma na watakuwa na elimu. Ninaweka thamani ya elimu, naweka thamani ya lango la elimu kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, kwa familia zetu. Lango la elimu, lango la elimu, thamani ya lango la elimu kwa watoto wetu, wakafaulu mitihani yao, wakawe kichwa na wala si mkia kwenye masomo yao, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Wainue tena, wainue tena, wainue tena, wainue tena. Thamani ya afya njema irejee, thamani ya afya njema irejee, thamani ya afya njema na irejee kwako sasa. Thamani ya afya njema na irejee kwako sasa. Thamani ya afya njema na irejee kwako sasa. Thamani ya uchumi na irejee kwako sasa. Thamani ya kumiliki na kutawala na afya njema na irejee sasa kwa jina la Yesu. Hakika Baba una nguvu, tunapokea baraka Bwana na thamani. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Pokea sifa na tukufu. Tubariki, tuongoze, bariki watoto wako walioko mahali hapa Bwana. Natamka baraka na thamani karejee kwako. Pokea thamani ya Yesu Kristo.
Pokea kuinuliwa tena, pokea kwenye mipango yako, thamani yako irejee tena. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea hapo ulipo sahi, pokea thamani ya Bwana ikatawale kwenye maisha yako. Mauti na magonjwa vimeondoka kwa damu ya Yesu. Amen.